So ndugu, leo tunaangalia msamiati wa Kiswahili.
Mm.
Unajua Kiswahili ni chetu hapa Kenya, na unajua kabisa ni yetu kweli kabisa.
Kiswahili naijua. Kiswahili ni lugha yetu. Ni lugha yetu ya Kenya. Mm.
Sasa leo tunaangalia msamiati unaitwa sokomoko.
Sokomoko.
Sokomoko unaona kama nini?
Sokomoko.
Mm.
Naona kuna soko.
Mhm.
Soko, naelewa soko ni nini?
Mhm.
Soko sokoni.
Aha.
Na hapo kuna ingine moko.
Kabisa.
Moko ni tunda ama ni nini?
Mhm.
Kuna moko. So kuna soko moko.
Mhm.
So ni kama soko, ni kama tunda inatokezea mahali hapo. Ni kama sokoni unauza matunda sokomoko.
Mhm. Oh. So hivyo kulingana na wewe sokomoko ni kama soko inauzwa
Matunda sokomoko.
moko.
Moko. Moko. Kuna tunda inaitwa moko.
Mhm.
So sokomoko inaingia hapo, sokomoko.
Kabisa.
Ah, inaingia hapo sokomoko.
Asante. Hebu sasa tusikie kutoka kwa mwenzako sokomoko ni nini? Ndugu, naona tu unajivinjari hapa kwa nyumba kuoshaosha, kujitayarisha na ni kama ndo umeamka.
Yes.
Sasa unaelewa sokomoko kama inaweza kuwa ni nini?
Soko na moko.
Hmm. Hmm.
Neno moja ama tunatofautisha?
Sokomoko sasa, wewe unaelewa kama ni ikuwe ni yote ama ikuwe ni moja?
Sokomoko. Pale kuna soko na kuna moko.
Hmm. Kabisa.
Na tunaelewa kuwa soko ni mahali vitu kama mboga ama matunda huuzwa.
Hmm. Hmm. Hmm.
Nayo moko, sasa hiyo tunaweza ielewa kama aina ya mboga ama tunda.
Hmm. Kwa hivyo ni soko haina matunda.
Yes.
Ha, Kiswahili kweli. Asante. Sasa ndugu, naona tu una take your breakfast eh?
Ehe. Ehe, ehe.
Ningetaka kujua wewe Kiswahili unakielewa kweli kweli?
Nafahamu Kiswahili. Kweli.
Sasa ningetaka kujua sokomoko haswa ni nini?
Ehe, sokomoko chenye naweza sema kwangu.
Mm. Mm.
Sokomoko ni pahali kuna watu wa soko wengi wanauza biashara, wanafanya biashara.
Mhm. Mm. Mhm.
Venye naelewa.
Mhm. Hauna uelewa mwingine?
Ama watu wa mpira wako pahali pengi wanashangilia mpira, wanatazama.
Sasa watu wakitazama mpira wengi wanaitwa sokomoko.
Sokomoko.
Asante.
Hivyo hivyo.